Vile vile kwamba tumepata hii nafasi, na mimi kama unavyojua nimefuatana na mabalozi na pamoja na mawaziri wa nchi nne ambazo ni za Nordic. Bahati mbaya nchi ya Iceland waziri wao hakuweza kufika. Kwa hiyo waliokutana na Mheshimiwa Rais leo asubuhi ni mawaziri pamoja na wasaidizi wao na mabalozi wao wenyewe. Kikubwa ambacho kimejadiliwa hapa ni mahusiano na mashirikiano kati ya Tanzania na nchi moja moja za Nordic, na ndio maana mkutano ulihusu waziri moja moja na rais. Na maeneo ni mbalimbali kwa sababu kila nchi inashiriki katika eneo mahususi. Kwa hiyo Tanzania imetoa commitment kwamba itaendelea kushirikiana na nchi za Nordic moja moja kama walivyokuja, lakini vile vile na nchi za Nordic kwa pamoja na moja moja wameahidi kwamba wataendeleza ushirikiano na serikali ya Tanzania. Hatua ya pili ni kwamba tuna nchi ambazo tuna majadiliano ambayo yanaanza kwa misaada ambayo imefika ukomo wake. Kwa mfano Sweden, misaada yake mwaka huu inafikia ukomo, na tumekwisha kuanza majadiliano mapya katika maeneo mbalimbali ambayo wamekuwa na ushirikiano nasi kwa muda mrefu. Na nchi ya Norway nao vile vile majadiliano yanaendelea, lakini kuna miradi mbalimbali ya nchi hizi ambayo tayari inaendelea, na tumewahakikishia kwamba Tanzania imefungua milango zaidi na taratibu mbalimbali zinaendelea kurekebishwa ili kufanya Tanzania kuwa eneo zuri kwa uwekezaji. Kwa hiyo na wawekezaji wengine wapya, mawaziri wameahidi watafanya jitihada zote kutuhakikishia kwamba watashawishi wawekezaji na wafanyabiashara wao kuja kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli ni majadiliano ambayo yamekuwa na manufaa makubwa sana, na ndio lengo kuu la mkutano huu, sio tu kuzungumza, lakini kuwa na matendo na matukio ambayo yanaleta tija kwa taifa letu.